Mwenyekiti, tunakusikia.
Kuna mtu yeyote nchi hii au dunia hii anayeamini baada ya miezi hii kadhaa ya kusikiliza ushahidi wa hawa watu, kuna mtu hata mmoja anayeamini mwenyekiti na wenzake amefanya kosa?
Binafsi mimi siamini hivyo kwa ushahidi tulioshuhudia.
Nani anayeamini kwamba mwenyekiti amefanya kosa lolote baada ya kusikiliza ushahidi huo?
Labda ni Sirro pekee, labda ni Sirro.
Hakuna. Hata Sirro haamini. Ndio maana amemkimbiza DCI. Eh? Hata Sirro haamini. Mnanipata?
Tunakupata Mheshimiwa Lissu.
Kwa hiyo mwenyekiti ameshinda. Tunachosubiri ni jaji aseme tu, lakini kwenye akili na mioyo ya Watanzania mwenyekiti ameshinda. Unanifahamu?
Ndiyo Mheshimiwa Lissu.
Na wengi wetu tulikuwa tunajua tangu mwanzo kwamba hii kesi ni basi tunalazimishwa kupelekwa mahakamani kwa sababu tu wako madarakani, lakini tulikuwa tunajua kwamba ni uongo tu, lakini wamethibitisha wenyewe kwa mashahidi waliowaleta. Kwa tusubiri jaji atasema nini. Mimi binafsi naamini mwenyekiti hatarudi gerezani leo kwa ushahidi niliousikiliza ambao nimeufuatilia. Mwenyekiti na wenzake hawana sababu ya kurudi gerezani leo. Sasa tumsubiri jaji aseme ya kwake, lakini mimi sijaona sababu ya mwenyekiti kurudi gerezani leo. Kwa hiyo tuendelee kusubiri. Mlioko mahakamani muendelee kutujuza. Na niwashukuru timu yote ambayo mmekuwa mnatujuza, mmefanya kazi nzuri sana. Mmefanya kazi nzuri kabisa. Mapambano haya wamepambana mawakili wetu mahakamani, timu ya mliokuwa mnatupa taarifa mmepambana, watu wote ambao wamewaombeeni everywhere in this world wamepambana. We are doing good and hongereni sana.
Asante, asante sana makamu mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na rais wa mioyo ya Watanzania walio wengi. Tunakushukuru sana, lakini pia pongezi hizi pia ambazo umezitoa, nashukuru pia umezielekeza kwa watu wote ambao tumekuwepo kwenye rumu hii tokea siku ya kwanza mpaka siku hii ya leo, ambayo wengi tunaamini kwa namna ambavyo ushahidi tulioshuhudia ilipaswa iwe siku ya mwisho ya kesi hii, na tulifanya hivi specifically kabisa kabisa kwa sababu tunafahamu hakuna mahakama yenye nguvu kama mahakama ya umma. Mahakama ya umma ilipaswa ielewe na ione kweli mwenyekiti ana kesi ya kujibu au hana kesi ya kujibu, lakini mahakama ya umma, umma wa Tanzania na hata umma wa majirani zetu umeshashuhudia na unasema hakuna kesi hapa, kwa sababu walio wengi wamezungumza, wenye vyama vya siasa, wasiokuwa na vyama vya siasa, lakini na watu wa makundi mbalimbali wamekiri na wamezungumza kwa ushahidi ambao wameushuhudia na namna ambavyo updation ya kesi ilikuwa inafanyika kwenye vyumba hivi, wamejiridhisha kabisa kabisa hakuna kesi yoyote ya kuweza kujibu kwa mwenyekiti, na ndio maana wengi wao wamekuwa na shauri, pelekeni magari yenye viyoyozi ya wabebe akina Damo, Mohamed Ngwenya, Alfani Bwire na mwenyekiti pia, kwa sababu hamna kesi ya kujibu. Baada ya kuzungumza hivyo, turudi kwa moderator mwenzangu hapa, dada Rose atusalimie. Baada ya hapa, nadhani tutamkabidhi jukumu zito kweli kweli, naamini ataliweza kwa uwezo wake alionao. Mwenyekiti wangu wa chama mkoa wa Njombe, dada Rose Mayemba. Karibu sana kwenye chumba.